Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wasikilizaji wapendwa wa kipindi chetu Jaddid Imanak, nataka tujaddid imani yetu kwa kuzingatia, na huku tukiwa twamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwanadamu huzingatiwa mwisho wake, wala hazingatiwi mwanzo wake. Ulivyozaliwa, ulivyoishi hakuangaliwi hapo, huangaliwa ulivyokufa, mwisho wako ulimalizika vipi. Na si katika maisha peke yake, bali ni katika yote. Hata ibada unaofanya huzingatiwa mwisho, ile ibada yako ulimaliza vipi. Na ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wote wataka kufaulu kule mwisho, watu wote wataka kuhisi kwamba wamemaliza Ramadhani. Je, wao wamekuwa ni katika wale waliokubaliwa, ni katika wale waliofaulu? Sasa ili uwe ni miongoni mwa waliofaulu, zingatia mwisho, usiangalie mwanzo. Waweza kuwa umepitwa na siku 20 au 22 na 23, labda bado hukupata kutanabahi kwamba wewe wapoteza fursa, bado hukuweza kutanabahi kwamba wewe wapitwa na wakati, lakini ukaweza kufungua macho leo, ukatanabahi leo, ukaamka leo, ukaona ya kwamba mimi nataka kurudi kwa Mola wangu, mimi nimepitwa, mimi naingia katika hasara na siku zilizobaki ni siku 6. Basi nafsi yako isikwambie kuwa umeshachelewa, basi hata ukafanya nini wewe huwezi ukatadaraki siku zilizobaki ukafikia watu walipofika. Itakuwa uenda kinyume na mafundisho. Mafundisho yatuambia mazingatio ni mwisho. Mwanadamu kusuluhisha baina yake na Mola wake, hata kwa masaa aweza kusuluhisha, na ikawa mwisho wake ule utakubaliwa na utabadilisha mwanzo wake, utabadilisha maisha yake yote. Nyinyi mwajua ndugu zangu kwamba kafiri akisilimu leo lillahi, kwa ajili ya Mungu, na akamlilia Mola wake na akamkubali Mola wake kikweli kwa sidq na ikhlas, kisha mtu huyo ikawa leo ndio siku yake ya kufa, akafa, basi yale yote ya nyuma hayatozingatiwa. Yeye na yoyote aliyekuwa Muislamu pia aliyekuwa na madhambi akatubia lillahi, akawa mkweli katika toba yake, Mungu akawa yuamfahamu kwa mja wangu huyu kweli katubia kikweli, basi utapokelewa na Mungu, na ikawa leo ndio mwisho wako wa kufa. Mwisho wako huu utabadilisha maisha yako na utabadilisha mwanzo wako. Nawaambia haya kuwapa moyo kwamba ikiwa sisi, mimi na wewe na mwingine, twaona ya kwamba tumepitwa na wakati, basi nawaambia bado nafasi ipo. Tunayo nafasi ya kuweza kurekebisha, ya kuyafanya yaliyokuwa mazuri, na sisi tukafika watu walipofika, tena bila ya kurudi nyuma. Nataka niwapigie mfano ndugu zangu, watu wakiwa na hamu na jambo, wako tayari jambo lile kulifanya hata kama kutagharimu maisha yao. Nitawapa mfano miwili tu. Wakati Afghanistan ilipokuwa imeshakomboa ardhi yao, kulikuweko na Waamerika pale, kulikuweko na vibaraka wa Amerika. Amerika iliamua kuondoka na ndege na kuwachukua baadhi katika wale. Basi wallahi, wale walioona kushinda kwa Afghan pale kwao ndicho kifo chao. Manake wale ni watu wa dini, kwao wao waliona kuwa dini ni kurudi nyuma, kwamba hasa hakuna tena maisha mazuri, wa Amerika ndio hawaenda zao. Waliona ile ndege ya Amerika ile yenda peponi. Basi wallahi, kama kuna watu walishuhudia kwenye TV watu wakifukuza ile ndege, kuna mpaka waliosahau kwamba kule juu ni upepo, walishikilia matairi ya ndege, wengine wakapanda juu, wengine wakafa, wengine yani mtu uko tayari hata kama ni kufa, lakini asibaki kwenye dunia hii mbovu, ataka kwenda zake peponi Amerika kwa fikra zao. Basi mfano wetu sisi twatakiwa tuwe vile kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa kweli sisi twajua kwamba Ramadhani ni moja katika miezi milango ya janna iko wazi, na mazuri ya Ramadhani na kheri zake itatupeleka peponi, na hivi sasa Ramadhani yaenda kwisha, basi tuongezeni mbio, tuifukuzeni Ramadhani, tufanyeni juhudi, tuongezeni ibada ili kusudi na sisi ndugu zangu tupateni pepo, tuwe mfano wa ile ndege. Lakini maal asafu shadid, sisi tumekuwa ni wasafiri wa basi linalotoka mji kwenda kwengine likiteremsha watu nusunusu. Tumeanza tukiwa wengi, tukashuka mmoja mmoja, wawili wawili, mpaka tukifika kwenye stendi kule mwisho, tumefika tuliobaki kwenye basi ni watu watatu, watu wote wamashika, kwa sababu watu wataka ulimwengu. Na sisi tusiwe hivyo ndugu zangu, sisi tusiwe hivyo. Ramadhani yenda yenda na kheri zake. Je, na sisi tutapata hizo kheri za Ramadhani au ndio tumeachwa? Basi zilizobaki hizi siku tutadaraki, tupate na sisi kuwahi Angalau na sisi kwa rehma zake Allah tuwe ni miongoni mwa wale waliofaulu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر.